Ambayo umenipa ili nizungumze na watoto wako. Naomba Bwana kwa ajili ya neno ambalo umeliandaa katika moyo wangu liweze kuwa la baraka kwangu na kwa watu ambao Bwana Mungu wangu umechagua siku ya leo ili wakaweze kushiriki baraka hizi. Naomba Bwana unitumie kama chombo ili Bwana Mungu wangu sauti yangu na neno ambalo nalitoa katika kinywa changu liwe Bwana la mamlaka wangu kufikia nafsi lako na kutimiza kusudi lako. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Ningeomba wale wako nje waweze kuingia ndani kwa sababu nataka kuwahubiria alafu tuende nyumbani. Wenye wako nje, najua naye shetani huwa ni mwerevu sana. Anajua sababu kuu ambayo imekuleta hapa ni neno la Mungu. Alafu analeta kwa sababu tu ambako hata hakana maana na unajipata uko nje. Na najua mahali ulipo nje hauna jambo la maana unafanya. Kwa hivyo ningekuomba uweze kuingia ndani nikuhubirie alafu twende nyumbani. Sitachukua muda mrefu kwa sababu tangu asubuhi tumekuwa tukilisikia neno na tumekula, tumeshiba. Hii ni kama sosa tu ambayo inaenda kuwa baraka kwako. Ningeomba tusomewe kitabu cha Matendo ya Mitume 21, tusomewe 4, alafu turuke twende mstari wa 10, wa 11, wa 12, wa 13 na wa 14. Act of Apostle chapter 21 verse 4 peke yake, alafu turuke twende verse 10 to 14. Ningeomba mwenye ako na kitabu cha Kiswahili aweze kutusomea.
Sema, baada ya kuwatafuta wanafunzi wa huko, tukakaa nao kwa siku 7. Wale wanafunzi wakiongozwa na Roho wakamwambia Paulo asiende Yerusalemu. 10 inasema, baada ya kukaa kwa siku kadhaa, akateremka nabii mmoja kutoka Uyahudi jina lake Agabo. Alipotufikia akachukua mshipi wa Paulo akajifunga, akautumia kufunga mikono na miguu yake mwenyewe, akasema, Roho Mtakatifu anasema, hivi ndivyo Wayahudi wa Yerusalemu watakavyomfunga mwenye mshipi huu na kumkabidhi kwa watu wa mataifa. Tuliposikia maneno haya, sisi na ndugu wengine tukamsihi Paulo asiende Yerusalemu. Lakini Paulo akajibu, kwa nini mnalia na kunivunja moyo? Mimi niko tayari si kufungwa tu, bali hata kufa huko Yerusalemu kwa ajili ya jina la Bwana Yesu. Alipokuwa hashawishiki, tukakaa kumsihi, tukasema, mapenzi ya Bwana na yatendeke.
Bwana Yesu asifiwe. Hili ni neno ambalo nina imani ya kwamba kwa wale ambao wana urafiki na Biblia wamelipitia mara kwa mara, na wale ambao wana urafiki na kusanyiko la Mungu mara moja ama nyingine wameweza kuhubiriwa. Bwana Yesu asifiwe. Najua kuna watu hawana urafiki na Biblia, hawana urafiki kabisa, na kuna watu wengine hawana urafiki na mahali neno la Mungu Linahubiriwa. Lakini wewe ambaye una urafiki na neno la Mungu na una urafiki na mahali ambapo neno la Mungu linahubiriwa, na imani ya kwamba uliwahi sikia kitu kama hiki. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja nilikuwa nimetulia nyumbani, karudi nyuma mpaka darasani, nikawa nakumbushwa kuhusu masomo tulikuwa tunasoma kuhusu mambo ya wanyama na miti na wanadamu. Tukaambiwa katika wanyama kuna wanyama ambao wanaitwa carnivorous, kuna wanyama wanaitwa herbivorous, kuna wanyama sijui wanaitwa nini. Na tukaambiwa kwa miti pia kuna mti ambao unaitwa coniferous. Bwana Yesu asifiwe. Coniferous inamaanisha mnyama ambaye anakula mnyama mwenzake. Bwana Yesu asifiwe. Na tukaambiwa hata kwa miti kuna miti ambayo inakula miti wenzake. Bwana Yesu asifiwe. Na mwalimu alipokuwa anajaribu kutuelezea, akatuambia mti huu ambao unakula mti mwenzake, huwa mbegu yake inaanguka juu ya ule mti. Bwana Yesu asifiwe. Ile mbegu ikianguka juu ya mti mwingine inamea. Ile mbegu ikimea inaanza kunenepa, na wakati inanenepa inakula ule mti ambao imemea kwao. Bwana Yesu asifiwe. Inanenepa ikikula mwenzake, inanenepa ikikula mwenzake. Mwisho ule mti ambao ulikuwa ndio umemea kutoka ardhini, ama mti ambao ulikuwa ndio wa kwanza, unakuwa umeliwa na mti ambao ulimea juu yake mpaka unaumaliza. Inakuwa sasa ule mti ambao uko ni ule ambao ulimea juu ya mti mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Kuna jamaa ambaye tumesoma hapa anaitwa Paulo. Huyu jamaa alikuwa anaitwa Paulo. Kwanza alikuwa anaitwa Sauli. Na siku moja Sauli alifurahishwa na jambo ambalo lilitendeka kwa mtumishi wa Mungu mmoja ambaye anaitwa Stefano. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tutembee tu polepole na tutembee vizuri ili tumalize vizuri na tuende nyumbani. Huyu jamaa ambaye anaitwa Sauli alipoona vile watu wamemshughulikia mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Stefano ama Steve, ambaye alikuwa ni kuhani, ambaye alikuwa amejazwa na Roho wa Mungu, hata ikafika mahali huyu Stefano akawa amechaguliwa akiwa mmoja wa kusimamia migogoro ambayo ilikuwa imeinuka katikati ya wamama na watu ambao walikuwa hawajiwezi, ambao walikuwa ni watu ambao ni mayatima, kusimamia ugavi wa vyakula na mali. Alikuwa amejaa na roho kiasi ya kwamba angesimamia jambo na likaenda vizuri na likamtukuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ikafika mahali huyu mtumishi wa Mungu, kwa ajili ya huduma ambayo alikuwa nayo na kwa ajili ya mtazamo ambao alikuwa nayo kwa ajili ya huyu Yesu, akashikwa na watu wakaamua kumalizana naye. Bwana Yesu asifiwe. Akapigwa mawe mpaka akakufa. Bwana Yesu asifiwe. Basi huyu jamaa anaitwa Sauli akafurahishwa na lile jambo. Sijui ni nani ako hapa ambaye anafurahishwa na mambo kama hayo. Yaani wakati umeona kitu kibaya kimetendeka, ndio unasikia moyo wako sasa. Bwana Yesu asifiwe. Akaenda akaomba ruhusa, aruhusiwe aendeleze hili jambo la kushika watumishi wa Mungu Kushika watu ambao wanasema Yesu ni mwokozi wa maisha yao, akiwaweka ndani, akiwafungulia mashtaka, wakipigwa, wengine wakiuawa. Ikawa sasa ule ndio moyo ambao amesikia unamfurahisha na akapewa ruhusa. Lakini siku moja, naomba kwenda haraka ili niweze kusefu wakati niweze kupokea. Akiwa kwa njiani amepewa barua apelekee wakuu ili wamruhusu aweze kushika watu ambao wanazungumza kuhusu Yesu na wafunge, awaweke ndani, wafungue mashtaka. Akakutana na mwanaume wanaume. Bwana Yesu asifiwe. Akakutana na mwanaume wa wanaume, mfalme wa wafalme, wakiwa na wenzake ambao walikuwa ndio bodyguard zake na wasaidizi wake. Paulo akaona umeme umetoka mbinguni ukampiga macho na akaacha kuona, akaanguka chini. Wenzake wakashangaa imekuwaje? Sauti ikatoka mbinguni ikamuuliza, Sauli, Sauli. Bwana Yesu asifiwe. Mbona unanidhulumu? Why are you persecuting me? Paulo akamuuliza, wewe ni nani? Na kutoka pale Paulo akaanza kubadilika. Bwana Yesu asifiwe. Paulo akaanza kubadilika kutoka kwa kuwa anashika watumishi wa Mungu, wokovu, walokole, akawa sasa ndiye yeye sasa anachukua ile injili sasa kupelekea wale ambao hawajapokea. Bwana Yesu asifiwe. Paulo kukawa na barutani ya maisha ya Sauli, akaokoka, na baada ya kuokoka akaanza kuwa mmoja wa wale ambao wanahubiri neno la Mungu, wanasaidia watu kujua ukweli wa Yesu Kristo, kujua ukweli wa msalaba. Ndipo maana tumefika mahali na tukasoma habari zake baada ya kuwa amehubiri mataifa mengi, akawa amehubiri miji mingi, amehubiria watu wengi, lakini hakuwa ameruhusiwa kuhubiri Yerusalemu ambako ndiko alikuwa ametoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani hakuwa ameruhusiwa? Kwa sababu yale alikuwa ametenda na kulingana na uovu ambao alikuwa ameutenda hangesikizwa na akapona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ilibidi mitume wamwadvise ya kwamba yeye ni atoke nje aende ahubiri. Akahubiri Injili, watu wakaokoka. Akahubiri Injili huko nje, Antioko, Galatia, wingi watu wakiokoka. Akahubiri Injili, akipigwa, akahubiri Injili, akiwekwa jela vile alikuwa anaweka wengine, akahubiri Injili, akiteswa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Paulo akakusudia ya kwamba huyu Yesu aliyemwokoa, ambaye alikuwa anapinga, ajulikane hata kwa wale ambao wanampinga. Bwana Yesu asifiwe. Ikafika mahali Paulo akasema sasa itabidi nirudi huko sasa nyumbani, niende nikawajulishe mitume walionituma habari za ukuu wa Bwana, na niwajulishe ambao nilikuwa natumikia wakati nilikuwa katika ulimwengu wao, Makuu ya Bwana. Lakini mstari wa 4 unatuambia kukatokea roho katikati yao, kikundi ambacho alikuwa nacho. Roho wa Bwana akazungumza, akamwambia Paulo, usiende Yerusalemu. Kule Yerusalemu hakuna mazuri ambayo yameandaliwa kwako. Lakini Paulo alikuwa zaidi ya yale alikuwa amemgoja kule Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe. Haikutosha, alipokuwa yuko katika kikao, yuko katika uinjilisti, nabii mmoja akaja akachukua mshipi wake akajifunga mikono na miguu na akamwambia Paulo, basi hivi ndivyo Bwana anasema, kwenye unaenda waenda kuyapata haya. Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wenzake wakajaribu kuzungumza naye, angalau angebadilisha mawazo ili awe na wakati wa kuendelea kuhubiri Injili. Lakini Paulo akawaambia, hii maneno ya kufungwa hata kwangu ni machache sana. Bwana Yesu asifiwe. Hii maneno nazungumza ya kufa hata sioni kama yako katika vocabulary yangu. Chenye kiko katika mawazo yangu, chenye kiko katika moyo wangu ni ya kwamba injili ya Yesu iweze kujulikana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio nikatangulia na kusema kuna mti mmoja ambao umei chini, unamea juu ya mti mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu huwa limei chini. Bwana Yesu asifiwe. Kama hakungekuwa hapa na niwe ni mimi peke yangu, singesimama kuizungumza. Ningekaa nichukue Biblia, nisome, nifariji, niende nyumbani. Lakini kwa sababu uko hapa, ndio maana neno la Mungu amelituma katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Nikiangalia wengi ambao wako hapa ni watu ambao kwa muda tumekuwa vijana, kwa muda saizi tumekuwa baba na mama, na sasa tuna watoto tunasomesha. Bwana Yesu asifiwe. Na hivi karibuni tunaenda kuitwa baba, tunaenda kuoza watoto wetu na watoto wetu wanaenda kuoa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ningependa nikuulize swali moja katika mchana wa leo. Tangu mbegu hii ambayo ni ya wokovu ilipoanguka katika moyo wako, umefaulu katika kiasi gani kukula utu wako wa kale hata iweze kujulikana ya kwamba kuna mbegu ya wokovu ambayo iko ndani mwako? Bwana Yesu asifiwe. Ama hiyo mbegu ilianguka ndani mwako na bado wewe ni Sauli, hata hujafikia mahali pa kubadilishwa jina kuitwa Paulo. Kama unakuwa ya kwamba unafikia kiwango cha kuwa unaweza kutumika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Paulo hakutumika akiwa Sauli. Kwanza alipokea ile mbegu, ile mbegu ikambadilisha, ikabadilisha mpaka jina, alafu akaanza kuitumikia. Sijui wewe tangu ulipopokea ile mbegu ukiwa kijana, hivi saizi wewe ni mama, hivi saizi wewe ni mzee, hiyo mbegu Ya moyo wako na ikaweza kumea na ukakiri Kristo ni Mwokozi wa maisha yako. Imeweza kumea, imeweza kuchukua control, imeweza kuovertake mtu wa kale katika kiwango gani? Bwana Yesu asifiwe. Ama bado mtu wa kale anatawala na mbegu bado iko kando, inangoja kumea. Hivi sasa una watoto ambao wanakiri Yesu ni Mwokozi wa maisha yao, lakini wewe mbegu iliyoanguka ndani ya moyo wako bado iko pale pale, inangoja kumea. Bwana Yesu asifiwe. Wengine umesaidika na ikawa majina imebadilika kiasi, ikawa imekula kama robo ya utu wa kale, na kwa neema ya Mungu ukawa umepata kibali na akakupa sauti nzuri ambayo inaweza kuimba watu wakabarikiwa, lakini sauti hii inasumbuliwa na yule mtu wa kale. Bwana Yesu asifiwe. Ukisemwa basi utu wa kale ndio huo umetawala ile mbegu na haina nafasi tena. Bwana Yesu asifiwe. Ukikwazwa kidogo, basi mtu wa kale ndiye huyo anatawala, nafasi ya mbegu iliyomea ndani mwako haimo tena, mtu wa kale anachukua nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Itakufaa nini kuwa mahali hapa? Itakufaa nini mama kwa muda huu wote kuwa mahali hapa na bado unasumbuliwa na utu wa kale, na ili hali mbegu ya wokovu iliweza kupandwa ndani mwako? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini mambo madogo yanakusumbua? Kwa nini fitina vidogo vinakusumbua? Kwa nini vikwazo vidogo vinakusumbua? Mbona wasumbuka na mambo madogo hivyo? Bwana Yesu asifiwe. Hivi sasa hivi wasumbuliwa na mambo ambayo yanasumbuliwa binti yako. Hivi sasa hivi wasumbuliwa na mambo ambayo yanasumbua kijana wako ambaye umemzaa akawa na ufahamu wa kukiri Yesu ni Kristo. Hivi sasa hivi anayomsumbua ya kusumbua pia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Amebarikiwa na sauti, ni kweli, mpigaji vyombo ama ni mwimbaji, pengine ni programa, pengine na kibali kuongoza vijana, kuongoza wazee, lakini kinachomsumbua kijana huyu, kwa sababu bado mbegu ile haijaweza kudhibiti na kuchukua control ya mwili wake, ya kusumbua wewe pia. Baada ya miaka hiyo yote bado hujaruhusu mmea huu ambao ni Kristo kuweza kuchukua control na kutawala maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Mahali ulipo, ningeomba ya kwamba mchana wa leo ujue uko mahali pa sawa, lakini hauko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Ningeomba niweze kukujulisha ya kwamba mahali uko mahali pa sawa, lakini wewe mwenyewe hauko sawa. Hebu zungumza na hiyo mbegu. Hebu zungumza na huo mmea. Hebu zungumza na Kristo aliye ndani mwako. Angalia amefika kiasi gani katika maisha yako. Angalia ametamalaki kiasi gani katika maisha yako. Alafu nyenyekea kwa Roho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Angaa aweze kuongezeka na tamalaki kiasi kikubwa, hata kama tamalaki yote. Bwana Yesu asifiwe. Lakini uchukue hatua, angaa uache kukwazwa na vitu vidogo. Bwana Yesu asifiwe. Uache kuwa mawimbi kidogo yanakusumbua, hata wiki mbili wiki tatu hupatikani kanisani.
Bwana Yesu asifiwe. Mawimbi ya kufungwa, mawimbi ya kuuawa hayakumsumbua Paulo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini we mawimbi ya kusemwa tayari ya kusumbua. Bwana Yesu asifiwe. Uko mahali pa sawa, lakini hauko sawa. Chukua nafasi, jiassess, uone ni nafasi gani unachukua hatua, angalau huyu Kristo aweze kuchukua another step, kuongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Angaa mengine ambayo ni yako yaweze kupungua. Bwana Yesu asifiwe. Ili hata kama hutakuwa manufaa katika ushirika huu, lakini wewe wa manufaa kwako mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo haiwezi kuwa rahisi ya kwamba utakuwa manufaa katika ushirika huu na bado haujasaidika mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati wako ujiangalie, ujiassess, uone ni wapi ambapo pamepungua. Bado mbegu ni ile ile, haijamea, uikubalie imee. Ile mbegu ilimemea, lakini bado haijapata nafasi ya kunawiri, ukubali upungue ili ile mbegu iweze kuongezeka, ule mmea uweze kukua, ule mmea uweze hata kuchukua nafasi katika maisha yako na uweze kutawala. Uwe na uwezo, uwe na mamlaka, uwe na ujasiri wa kuzungumza kama Paulo. Bwana Yesu asifiwe.